A round of applause for the minister as he launches.
Ratiba na mtaala wa kuhamasisha wapiga kura imezinduliwa rasmi hii leo na tume ya IEBC, huku zikiwa zimesalia takriban siku 150 kabla Wakenya kubaini mbivu na mbichi katika uchaguzi mkuu wa kwanza tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya. Na huku kumbukumbu zikiwepo za matukio ya ghasia yaliyozuka mwaka 2007 2008 kutokana na kura tata ya urais, tume ya IEBC imeweka mikakati ya kukabiliana na matarajio na dukuduku za Wakenya.
Viongozi wafisadi, hatutawachagua.
Huku Wakenya wakitarajiwa kushiriki katika chaguzi sita tofauti kwa siku moja, tume ya IEBC imefichua kuwa itayapa kipaumbele matokeo ya kinyang'anyiro cha Ikulu.
When you vote, the results will not be announced immediately. The law says within 7 days. And the one that raises a lot of anxiety is the one for the presidential election results. And for that one, we have told our staff to give it a priority. And we are actually aiming to announce that one within 48 hours.
Mwaka 2007, hisia za uhasama miongoni mwa makundi pinzani katika kinyang'anyiro cha urais zilichangiwa pakubwa na tetesi na madai ya kucheleweshwa kwa kutangazwa kwa matokeo, huku madai ya wizi wa kura ya kishamiri. Tume ya IEBC inalizingatia swala hili.
We are going to also be using electronic transmission of results, the EVT, which you know has worked very well in the referendum, in the by-elections. And so Kenyans will be able to see in real time the results as they come in from all over the country.
Maswali yameibuka kuhusiana na uwezo wa tume ya IEBC kuandaa uchaguzi wa nyadhifa sita kwa pamoja, huku baadhi ya wachanganuzi wakidai kuwa siku moja haitoshi.
Now, if that day maybe voters are still in the line and then it extends to the night or even the following day, that's still part of the date of the election.
Shughuli ya kuhamasisha umma imezinduliwa rasmi na itaendelea hadi baada ya uchaguzi mkuu, lengo lake kuu likiwa ni kuwawezesha Wakenya kufanya maamuzi yafaayo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwakani.
A voter who is ignorant is a danger to his own society. Actually, some of the most ignorant voters are the most enlightened people in our midst.
When you are asked to vote, when you are required to vote, it is not just the casting of the ballot. In fact, the casting of the ballot is a very insignificant part of voter education.
Wapiga kura milioni 18 wanatarajiwa kusajiliwa kuanzia mwezi ujao ili kushiriki katika shughuli ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.